Mtihani bwana, njaa. Njaa ni mwenyewe anasema la nabluwannakum bishai'in minal khawfi. Hata si Waswahili tunaambiwa adui yako muombe njaa. Unajua njaa ndio inatupeleka mputa. Hivi sasa hivi darasa ni muhimu sana, lakini watu wengi hawapo hapa kwa sababu ya njaa tu, wanahangaikia matumbo yao. Njaa inapelekea mtu akavaa akajipaka masizi, akaweka tumbo kubwa, akajiwekea na makalio. Hamjawaona? Mtu mzima lakini anacheza ngoma njiani, anasema maneno ya ovyo ovyo, lakini jioni yule anatoa masizi yote, anavaa msuli wake, huwezi kumjua. Njaa. Njaa inapelekea mtu mwanamume akaishi kama mwanamke. Uongo? Njaa inampelekea mtu akabadilisha dini. Njaa inampelekea ikamfanya shekhe akatamka maneno ya Kikristo, lakini shekhe akikaa hapa anasema maneno, lakini njaa. Njaa inamfanya mtu akasahau akala sadaka za msikitini. Njaa. Njaa inamfanya mtu akawa mwanga mchawi. Njaa inampelekea mtu akaambiwa, wewe ili upate kushiba muue baba yako au mama yako au mkeo wa watoto wako. Njaa inamfanya mtu anakuwa usiku mwingine mchana mwingine. Sasa hivi tuko naye darasani, ikifika usiku anaruka katika kuta zetu, anavunja madirisha yetu, anatuibia kila kitu chetu. Waliyadhu billah. Njaa hiyo. Njaa wakati mwingine utamwona mtu leo CCM, kesho kafu, kesho kutwa hivi. Njaa. Njaa. Mnaogopa nini? Njaa. Njaa inamfanya mtu anakuwa muongo kweli kweli. Wallahi wa billahi tallahi, nakwambia mimi njaa hiyo. Njaa. Mtihani. Njaa inamfanya mtu aabudu kabisa, haswali. Saa hizi watu wanaitwa na Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, yeye haji. Yuko mbio tu. Njaa. Mwenyezi Mungu atukinge na njaa. Amka kila siku asubuhi muombe Mwenyezi Mungu, usinipe mtihani wa njaa mimi. Mwenyewe anasema la nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'. Njaa. Njaa hatari. Unafikiri? Sasa hivi unamwona mtu anasema maneno mengine, kesho mengine. Ubao. Shika njaa kwa kweli. Tena akiwa upande huku mkali, akiwa kule anashughulikia tumbo lake. Mwenyezi Mungu atukinge na ukali wa njaa. Sawa sawa. Siku moja niliwahi kuwauliza wanafunzi wangu, hivi kati ya njaa na Mungu unamuogopa nani? Njaa na Mungu unamuogopa nani? Basi watu wengi wanamuogopa njaa, wamuogopi Mwenyezi Mungu aliowapa njaa. Mwenyezi Mungu atujalie tumuogope yeye, tusiogope njaa. Mbona msemi amini? Mtihani mkubwa huo. Oh. Sasa Mwenyezi Mungu anaambia alikuwa mshapata njaa nyie, lakini kwa sababu ya kuwapeni fikra ya kuishughulikia Al-Kaaba, njaa ikawatoka. Sawa? Wa amanahum min khawfin, cha pili hicho, na akawapa amani kutokana na woga. Mtihani mwingine woga. Woga, kuogopa, khaufu. Unaweza hivi hivi ukaacha haki yako kwa kuogopa. Unaweza usiabudu kwa kuogopa. Unaweza ukawa mwizi kwa kuogopa. Mtu wa mwanamume anaweza akaolewa kwa kuogopa. Hofu. Mwenyezi Mungu anajua ni kitu cha hatari sana. Kinyume cha hofu ni amani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa na Imam Tirmidhi na Ibn Majah, man asbaha minkum aminan fi sarbihi, mtu ambaye kwamba anaamka miongoni mwenu ana amani katika mambo yake na familia yake. Asubuhi ameamka ana amani ya kutosha katika mambo yake. Tena muafan, Fi jasadihi, ana afya ya kiwiliwili chake. Mambo mangapi? Mambo mangapi? La tatu, lahu qutu yaumihi, na anaamka anacho chakula cha siku yake. La ngapi hilo? La tatu. Kwanza unaamka una amani. Unaamka una nini? Amani. La pili, umeamka mzima. Na la tatu, unaamka unacho chakula cha siku ile, mkate wako unao wewe na watoto wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa neema hizi tatu, ambayo ya kwanza ni nini? Amani. Ya pili afya kwa maana ya uzima, na ya tatu mzigo. Unazo fedha, utakula siku ile ndizi zako na ugali wako. Basi fakaanama hiza lahu, kana kwamba huyu amekusanyiwa ad-dunya wa dhakhafiriha, dunia na yaliyomo ndani. Usihitaji wewe utajiri mwingine. Utajiri wako mwambie Mwenyezi Mungu kila siku akupe vitu hivi vingapi? Uwe una yani aminan mutmainna alqalb, una amani ya moyo, una woga. Maanake ile kuamka asubuhi, lakini unajua kwamba siku ile ndio unakwenda mahakamani, unaonaje? Siku ya kesi yako. Umeamka lakini siku unayotakiwa uende kwa Pilato, unaonaje? Nzito. Au siku unaambiwa uamke lakini ndio ukaripoti polisi. Au umeamka unasikia milio ya bunduki. Au umeamka unaambiwa usitoke bwana hapo, au kiboko msheli, vibaka wababe wako nje. Lakini umeamka hayo yote hunayo. No kibaka, no kiboko msheli, no Pilato, no mahakama. Lakini pia afya yako nzuri, no corona, no mafua. Lakini cha kizuri zaidi, ukitaka kula ugali wako siku ile upapo upo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wewe ni mtu ambaye umepewa dunia na kila kilichomo dunia. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Umeona hapo hakutaja nyumba eh? Hakutaja? Japokuwa nyumba kwa upande mwingine inaingia, kwa sababu siku unaamka mwenye nyumba anakuambia ninataka kodi yangu. Kuna mtu aliwahi kuswali naye hapa, kila ikipigwa zile takbira za kuhama kutoka eneo kwenda eneo lingine, Allahu akbar, yaanza kwa nguvu, Allahu akbar, Samia Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd. Unajua maana yake mle katika kuhama ndio anamkumbuka mama mwenye nyumba, sasa anamfukuza kwa takbira, Allahu akbar. Bwana wewe leo vipi? Sasa ilikuwa kila nikiama naona yule mama anakuja. Amani una. Mwenyezi Mungu atujalie na amani. Amani ni kitu cha msingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ukitizama katika Qur'ani kuna baadhi ya wakati ameitanguliza amani kabla ya dini na ibada. Hapa kuna vitu nimeandika andika kidogo, nimeona niwape. Mwenyezi Mungu kuna sehemu alisema ana koti maneno ya Saidina Ibrahim, Rabbi ja'al hadha baladan amina. Umeona kaanza amani kwanza eh? Mwenyezi Mungu ujalie mji huu uwe ni wa amani, kisha warzuq ahlahu minas thamarati, kisha watu wake ndio uwape riziki. Katanguliza nini? Kisha ndio nini? Manake kama amani hakuna hata riziki haipatikani. Alafu kuna watu wanakwambia Uislamu sio dini ya amani. Tizama utaratibu huu. Kumbe awalu shay'in, kitako cha kuyaendea mambo ni amani. Kwa hiyo amani kwanza, kisha ndio kula. Haya, hapa amani kabla ya dini. Mwenyezi Mungu anasema tena maneno ya Ibrahim. Ibrahimu alimuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'al hadha albalada aminan, Mungu ujalie mji huu ni wa amani, lakini wajnubuni wa baniya an a'budu al-asnam, niepue mimi na watoto wangu kuabudu masanamu. Kwa hiyo kabla ya ibada Imetangulia nini? Maana yake kama amani hakuna pia hakuswaliwi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kiufupi, dini yetu ni dini ya amani, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri ni yule ambaye kwamba wamesalimika Waislamu wenziwe kutokana na nini? Ulimi wake na mkono wake. Muislamu ni yule ambaye mdomo wake ni sababu ya kupatikana amani wenziwe, yule ambaye siku zote anahubiri amani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyo ndio Muislamu. Mkono wa Muislamu wakati wote utumike katika kuleta, kinyume na hivyo wewe hujaelewa dini. Hii ni hadithi sahihi. Naye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dua yake siku zote akiomba Mwenyezi Mungu, Allahumma stur auratina, e Mwenyezi Mungu tustiri tupu zetu, wa amini rawatina, na tupe amani ya maisha yetu. Tumeelewana? Kwa hiyo ndio mafundisho ya Uislamu. Lakini maadui wasiojua Uislamu wana kawaida ya kubadilisha concepts, kama nilivyosema mara zote, misamiati inabadilishwa. Watatumia neno mfano kama vile jihadi kuonyesha ndio kitu cha kupelekea Uislamu ni dini isiyoleta amani. Kumbe jihadi lengo lake ni kuleta nini? Amani. Hata kisasi, hata ukilipa kisasi, kama mtu kaua kisha na wewe ukamuua, akijua mwenye kuua kwamba mimi nikiua nitauliwa, ataua? Hawezi kuua. Sawa sawa. Zote hivyo ni kulinda amani ya jamii. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analisimulia hili kwa Makuraishi, lakini ndio anatuambia sisi tupate kumwabudu kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuletea amani.